Alaikum mpenzi wa michezo ndani na nje ya taifa, nakizungumzia Tanzania, nikiwa katika mkoa wa Dodoma. Ni mimi Mwanaidi Mpeto leo kwenye Sports Corner ambako nakuletea madini mengi mengi mengi. Kwenye Sports Corner tuna mengi, lakini katika hayo tutazungumzia kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Tukienda kwenye pitch za majuu, kuna mchezo ambao ulichezwa siku ya jana ambapo ni final, I mean nusu fainali ambako alicheza Spain pamoja na Ufaransa. Tutaenda kuzungumzia nikiwa na wachambuzi wangu mahiri kabisa waliobobea kwenye pitch, wanapiga kipenga ndani na nje. Twende break, tutakaporejea tutatembea mule mule nilipokuanzishia.
Vipi?
Sabuni haitoi povu.
Ah, kuna hii hapa sabuni nzuri sana. Jiwani ndo mpango mzima kwa matokeo mazuri na inarahisisha kazi.
Asante kwa kusalia nasi. Hii ni Matunda TV. Kipindi hewani ni Sports Corner na mada iliyopo ni michezo na pitch zinazoendelea. Tumerudi katika mchezo wetu. Niko na wachambuzi wangu mahiri kama nilivyosema kwa mara ya kwanza. Upande wangu wa kushoto niko na Nicolaus, mchambuzi na mbobezi mahiri sana kwenye masuala ya michezo. Pia upande wangu wa kulia niko na Bwana Magoti Magoti. Huyu atakueleza na utajua nini maana ya magoti ambayo anayamaanisha. Tukianza moja kwa moja, nikianzia nyumbani kwenye pitch za nyumbani. Leo kuna mengi yanayoendelea. Leo ametoa tamko Bwana Ally Kamwe, msemaji wa Yanga, akisema kwamba hawachezi na wala hawauzi tiketi za dabi ya Kariakoo, na mpaka sasa hivi kumekuwa kuna mvutano mkubwa sana unaoendelea dhidi ya Yanga na Simba kwamba hawatacheza mchezo wao ambao umeandaliwa na wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wa Prison na Dodoma Jiji, kwamba inaonekana wamegoma, sijui kuna nini kinachoendelea nyuma ya pazia. Hebu unaweza kwa faida ya watazamaji, Bwana Magoti Magoti.
Yaani ukiongelea swala hili la dabi ya Kariakoo ni swala pana bado ambalo bado linavuta hisia za watu, kwa sababu kwa mara ya kwanza tunashuhudia kwamba Simba walitoa taarifa kwamba hawatacheza kwa kigezo kwamba wamenyimwa haki yao ya wao kufanya mazoezi kwenye uwanja, kwa sababu kikanuni kwamba mgeni wa mchezo anatakiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo husika.
Naam. Wengi. Tena na dabi ya Kariakoo kwa sababu tunavyoendelea muda unavyozidi kwenda, najua tofauti zao watakaa na zitaisha na dabi itachezwa insha Allah.
Na sisi hivyo ndo tunavyotamani.
Na tukirudi tena hapa hapa Tanzania, tukiendelea kubaki, leo Taifa Stars wanacheza na South Africa, na tukiangalia mlolongo wa mechi zilizopita nyuma, Taifa Stars alikuwa ana 50-50 kwenye matokeo yake. Una mtazamo gani kwa ufupi kidogo, mtazamo wako dhidi ya mechi inayokuja Taifa Stars dhidi ya South Africa?
Cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba Taifa Stars kwa South Africa, sisi bado tutakuwa underdog kwa South Africa. Hatuwezi tukasema kwamba tutaenda direct kwamba tutawafunga South Africa kwa sababu wametuzidi kwa asilimia kubwa. Ukiangalia quality ya mchezaji wao, wachezaji wao mmoja mmoja, mwangalie mtu kama Mokwena, Madiba, yaani ni watu ambao tayari wana be matured, ni nyota ambao wanafanya vizuri kwenye mataifa yao, lakini sisi bado.
Ni majiant sana makubwa. Shukrani sana Bwana Magoti Magoti. Ndugu mtazamaji, tumetoka kwenye viwanja vya Tanzania, nikimaanisha kijani cha Tanzania kinachoanzia kwenye bendera mpaka kwenye kijani cha chini, nikimaanisha majani. Sasa tuende majuu, tupande ndege, tuendelee kwenye pitch za mbali, nikimaanisha nje ya Tanzania. Ndugu Nicolaus, kuna jana imechezwa fainali ya Nations League ambapo alicheza Spain pamoja na Ufaransa ambako alitoka 5-4, mchezo ambao mashabiki wengi sana walikuwa wakiutazama.
Yep. Mm.
Mtazamo wako dhidi ya fainali tarehe 8, ukitizama mechi zilizopita nyuma, ni nini maono yako?
Cha kwanza kabisa nikianza na mchezo wenyewe wa jana wa Spain dhidi ya Ufaransa ambapo Spain ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-4.
Ndiyo, ndiyo,
Kwanza ule mchezo ulikuwa una maana nyingi sana, na kitu ambacho nilikiona kwenye mchezo wa jana ni mbio za kusaka tuzo ya Ballon d'Or ambayo mchezaji Lamine Yamal aliahidi kwamba mbio za Ballon d'Or zitaonekana kwenye mchezo dhidi ya Ufaransa, na vile vile mchezaji wa Ufaransa ambaye ni Ousmane Dembele vile vile naye alionyesha nia yake ya kuitaka Ballon d'Or kupitia hili kombe la UEFA Nations League.
kabisa. Mchezo na
Kwa hiyo so far ubora wa Spain ndio uliwafanya waibuke na ushindi na wamefanikiwa kuingia kwenye hatua ya fainali ambapo watacheza dhidi ya Ureno, na ikumbuke kwamba Lamine Yamal anakwenda kukutana na Cristiano Ronaldo kwenye hatua ya fainali. Ni mchezo ambao utakuwa na mvuto sana kwa future mchezaji kama Lamine Yamal pamoja na wachezaji wengine wachanga kwenye kikosi cha Spain ambao imetengenezeka miaka hivi karibuni kuelekea kwenye hili kombe ambalo limeanzishwa miaka hivi karibuni.
Kabisa.
Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao una upinzani mkubwa na so far tutashuhudia quality ya hali ya juu.
Naam, shukran sana Bwana Nicolaus. Mpenzi mtazamaji, hii ni Sports Corner inayokufikia kutokea Matunda TV. Nikimaliza, napenda kushukuru kwa kusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.